Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Maandamano alipita tu, sio mwanachadema. Kwa hiyo wanachotaka kudeliver message kwamba mwanachadema akiuawa kwenye maandamano, kwenye shughuli za kisiasa, wao wako sahihi, hakuna shida yoyote. Wanashindwa kuelewa kwamba maandamano na shughuli za kisiasa ni yake katiba na kwamba yapo kisheria. Kama ingekuwa kisheria basi tungefuta vyama vingi, tuone kila mtu basi imekatazwa siasa kufanyika kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa sasa tutoe tu pole kwa wafiwa, pole kwa majirani, pole kwa ndugu na jamaa na baadhi ya viongozi tukiongozana na Mzee Sumaye. Wengine tutalazimika kusafirisha msiba huu kuelekea Iringa kuhakikisha mpaka tunamhifadhi ndugu yetu Daniel huko ambako tunaenda nyumbani kwao. Asanteni sana.
Tukiachilia mbali wewe ni mwanachama wa CHADEMA, lakini wewe ni kiongozi pia wa serikali, pengine katika level ya serikali, jeshi la polisi unaweza ukalitolea wito gani kukomesha matukio kama haya?
Kwanza jeshi la polisi litoke na huo mtazamo kwamba CHADEMA ni maadui wa taifa hili, kwamba CHADEMA ipo kwa sababu ya sheria ya vyama vingi, sheria ya uanzilishi wa vyama vya siasa, tuna ofisi ya msajili wa siasa, katiba inasema patakuwa na vyama vingi. Sasa ukiona polisi wanavyokuwa twisted kwamba mwanachadema, kitendo cha IGP kufika Mbezi kwa Akwilina, kushindwa kufika kwa Daniel, huo ni ubaguzi wa kisiasa. Kitendo cha waziri wa mambo ya ndani kufika Mbezi kwa Akwilina, kushindwa kufika hapa, huo ni ubaguzi wa kisiasa. Kitendo cha viongozi mbalimbali kutolea matamko na kuongelea na kupata covering ya msiba wa Akwilina, tena wakienda wanasisitiza kwamba alikuwa anapita kuwa kwenye mambo ya CHADEMA, huo ni ubaguzi wa kisiasa. Kwa hiyo wanachotaka kuaminisha wananchi kwamba polisi na viongozi wengine wa taifa hili, CHADEMA akifa akaumizwa ni haki yake. Sisi tuna majeruhi zaidi ya 6 wamepigwa risasi za miguu, na kibaya zaidi majeruhi yao walikuwa ni pembeni ya mwenyekiti Mbowe. Kwa huenda leo kama bila majeruhi yao, maana yake leo tulikuwa tunaongea Mbowe miguu yake yote imepigwa risasi. Sasa kinachoaminishwa kwamba tukio hilo likifanyika kwa sababu tu ni upande wa CHADEMA, huko hatukuwa hapo. Ukiona kwenye mazingira yote tuko wana CHADEMA tupo. Hakuna mjumbe wa serikali ya mtaa, hakuna mwenyekiti wa mtaa, hakuna kusema labda kuna mkuu wa wilaya, lakini serikali yote inaamini kule ambako sio CHADEMA ndio pa kutoa pole kwa wanachadema, kufa ni haki yao. Hili ni baya sana, kama alivyosema Mheshimiwa Fredrick Sumaye kwamba taifa takiwa kupewa wito na viongozi wa dini waongee, watu mbalimbali waongee. Hofu yangu wanaweza kaja kuongea ikiwa too late, kwa sababu na sisi binadamu na sisi tunapata hii chuki. Tunavyoona tunavyokuwa treated kwenye taifa hili, chuki ikiingia, kuna siku sisi tutaambiwa kwamba sisi ndo tunachukia wenzetu. Kwa hiyo hiyo haki ya kuonekana tunauawa, haki ya kuonekana CHADEMA tunatakiwa kufanya siasa, jeshi la polisi wakae katikati na viongozi mbalimbali tunatoa wito walinyooshe taifa hili, wawaambie kama sehemu tunaenda sio sahihi, iwe kwa CHADEMA, chama tawala au polisi, kila mtu akemee aseme nje tunakwenda kama taifa haipaswi, lakini sio kwa jambo la namna ile kuonesha jamii kwamba hao kwa sababu ni CHADEMA, kwamba kosa la Daniel ni nini? Kosa la Daniel ni kuonekana mtaa huu kafunga tu bendera, alikuwa anapanda kila mstimu na miti anafunga bendera za CHADEMA. Hilo tu, kuna watu wamekasirika, wameona mtoe uhai wake. Sasa hiyo haiwezi kuwa ni nchi ambayo imeruhusu vyama vingi na watu wanafanya shughuli za siasa, baadaye wanakuwa katika mazingira hatarishi. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.